Tunakutana kwa jambo moja kubwa sana. M-Bet na Perfect 12 kwa pamoja tumekutana hapa kuweza kumtambulisha mshindi mwingine tena, mshindi wa 18, au sio? Mshindi wa 18 mwaka huu ambaye ameshinda kupitia Perfect 12, ameshinda zaidi ya milioni 226. Tupo naye hapa kutoka mkoani Arusha, na kama nilivyosema kwamba ni mshindi wa 18 mwaka huu. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba watu wengine wataendelea kupiga porojo zao zote ambazo wanaweza wao kuzipiga kuhusiana na jackpot zao, kuhusiana na habari zimefika sijui shilingi ngapi au ziko ngapi, lakini hawana ubavu wa kusimama mbele yenu na kuja kusema kwamba bwana, sisi mshindi wetu huyu hapa, sisi hii ni bavu letu la 18 kwa mwaka huu tu, ambapo tumemtoa mshindi mwingine wa Perfect 12 ambaye ametoka mkoani Arusha. Ndugu Meshak ni mwanafunzi wa chuo, mtamuuliza maswali yote ambayo mnataka kumuuliza. Amesafiri jana kutoka Arusha kufika leo Dar es Salaam, ambapo leo hii M-Bet kama M-Bet na kupitia jackpot ya Perfect 12 tunamkabidhi hela zake. Tunaendelea kutoa rai kwa Watanzania wote ambao wanacheza michezo ya kubahatisha kwamba usiende kwengine kokote, sehemu ni moja tu, na hiyo sehemu ni wapi? Ni M-Bet na Perfect 12. Ndio sehemu pekee kiuhakika ambapo watu wanashinda kiukweli. Mtu leo hii ameshinda milioni zaidi ya 200, na huyu sio mtu wa kwanza kushinda milioni 200 mwaka huu. Jamani, tunamkumbuka kabisa kuna yule ndugu yetu kutoka mkoa wa Iringa alikuja naye alishinda milioni 238. Umeona, akapewa hela zake, amefurahi, maisha yake yamebadilika kabisa. Na sisi leo hii tena ni nafasi nyingine ya kumbadilisha Meshak maisha yake, yeye, ndugu zake, marafiki zake na hata jamii kwa ujumla. Maana yeye anavyopokea hela, anavyozizungusha zile hela, hazizungushi mfukoni mwake, yaani mfukoni mwake peke yake, hapana, anazungusha na watu wengine. Kwa hiyo kupitia M-Bet pia watu wengine pia wanaendelea kufanyaje, kupata hizo hela kupitia kwa Meshak. Nimkaribishe sasa hivi Meshak aweze kueleza ni jinsi gani alivyofurahi na matarajio yake, na nyie pia waandishi wa habari muweze kupata nafasi ya kumuuliza maswali.
Habari za saizi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Meshak Daniel, ni mshindi wa Perfect 12, nadhani ilikuwa draw ya tarehe 27. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Tumaini University Makumira. Baada ya kushinda, kwanza nilivyocheza huo mchezo, nilikuwa nimetoka darasani, akili ikawa imetulia, nikaamua kucheza. Baada ya hapo nikalala usiku, nikashtuka saa 9, nikakumbuka kwamba nilicheza. Nikaangalia, nikaingia kwenye application ile, nikaangalia, nikawa nafuatilia zile mechi live score. Nikaona mechi 12 za kwanza nimepata zote. Ya 13 nikakosa, ya 14 mpaka 17 pia nikapata. Kwa kati ya 17 nikawa nimepata 16. Nilifurahi kwa kiasi, japo nilikuwa siamini, nikarudi kitandani. Nikarudi kitandani ila sikupata usingizi toka saa 9 mpaka asubuhi. Asubuhi nikaamka tena nikahakikisha. Baadaye saa 5, nadhani kwenye saa 5 hivi saa 4 nikaingia kwenye tiketi yangu nikakuta wameweka matokeo kweli ni kama nilivyoona. Nikawa nimefurahi sana, nikapiga simu chapu kwenye namba za sijui ndo customer care. Nikapiga, wakaniambia subiri kwanza. Nikamwambia matokeo mmeweka ila sasa sijui utaratibu ni vipi. Wakaniambia subiri utapigiwa simu. Na kweli nikapigiwa simu nikapewa utaratibu wote. Nikawa na imani kweli, ndo nikaamua kupanga safari nikaja huku. Ndio hayo tu. Labda kama kuna maswali.
Sorry. Utanivumilia.
Ndio.
Kabla ya hapo, kabla ya kushinda ulikuwa unaichukuliaje M-Bet?
Kwanza mimi huwa M-Bet, kwanza nilifahamu kubeti kwa mara ya kwanza nikiwa form 5 mwaka 2014 ndio nilifahamu kubeti. Kuna rafiki yangu nilikuwa nalala naye chumba kimoja akawa amenifundisha. Baada ya hapo sikuwa na beti sana, ila nilivyofika chuo nikanunua smartphone nikawa nimeanza. Nikawa na beti, hata Perfect nimebeti, lakini sio sana. Perfect sikubeti sana kwa sababu nilikuwa naona kutokana na maisha yenyewe unategemea boom la serikali. Nilikuwa naona kubetia buku nayo alafu maelekezo ndo hayo mpaka game 12 nikaona kama vile ni ngumu. Lakini sasa hivi nikasema acha nijitoe, labda bahati yangu ipo hapo. Nikawa na beti hivyo hivyo na beti Perfect ni kawaida na beti mpaka nimefanikiwa, Mungu amenisaidia nimeweza kushinda. Hapana.
Hapana. Mimi kiukweli, mimi kwenye kubeti nilikuwa najiona sina bahati kabisa kwa sababu ukiangalia mi nimebeti kidogo, nimebeti beti sana, ila nimewahi kushinda 5,000 mara mbili tu. Mara mbili tu nimeshinda 5,000. Lakini unakuta naweka mikeka hata 80,000 ya laki, game moja tu inanichania. Hata kabla ya hapa, kabla ya kubeti perfect, ukikagua hata kwenye tiketi history yangu, nina mikeka miwili ambayo nimechaniwa na mechi moja moja tu. Ndio ikaja perfect nikabahatika. Naamini maisha yangu yatabadilika, ila kusema kwa swala la kufanyia nini, kiukweli sitaki kukurupuka kwa sasa hivi. Nina ndugu zangu waliosoma, pia nina wazazi. Kabla ya hapa bado hakuna mtu niliyemshirikisha kiukweli, ila baada ya hapa nitaenda kuwashirikisha, nitakaa nao kama babangu na mama, lazima niwaambie, na pia wao watanishauri ili nisije nikakurupuka. Pia nina dada yangu mkubwa amesoma masuala ya uchumi, nadhani pia atanishauri vizuri, na mimi pia nimesoma uchumi mpaka sasa hivi nasoma education kwa uchumi na geography. Kwa hiyo na mimi kidogo nina concept ya uchumi. Kwa hiyo tutasaidiana kweli, sitataka kukurupuka. Ndio hilo tu.
Kushinda.
Kiukweli nimeamini. Mwanzoni wakati naongea na brother hapa, nilikuwa naona ni mtu anaongea vizuri, mtu mkarimu, nikasema itakuwa ni kweli, lakini kiukweli nikasema hata nikiwashirikisha wazazi, nikiwaambia kitu kama hicho wataniambia we kijana unadanganywa na matapeli. Nikasema acha, mimi ni mtoto wa kiume, acha niende. Kama nitapoteza hiyo nauli acha ipotee, lakini nijue hatima yangu. Kiukweli kupata imani kwamba unaweza ukakabidhiwa hela kama hii mwanzoni kabla, imani ipo ila sio kwa 100%, ila sasa hivi leo ndo nimeamini kwa 100%. Na pia nitawashauri vijana wenzangu pia kucheza huu mchezo, unaweza ukabadilisha maisha yao.
Yanga, Simba au Manchester au nani zamani.
Mimi kwa hapa Tanzania mimi ni shabiki mkubwa wa Simba. Hata siku ile nilivyoshinda kulikuwa na mechi ya Simba na Mbabane Swallows. Nilienda kuangalia mechi lakini milioni 200 zilikuwa zinapita pita hapa. Japo nilifurahi lakini kweli sikuwa kwenye mudi nzuri sana kutokana na surprise niliyopata.
Kwenye huo mkeka.
Kwanza kwenye mkeka huo wa siku hiyo.
Eh.
Kiukweli kwanza mimi kwenye mechi ambazo nimeweka draw, ukiangalia hata kwenye ile tiketi, kuna mechi nilizoweka draw, huwa mimi draw naiogopa sana. Mara nyingi mimi kubetia draw huwa naogopa sana, naona kama vile ni riski sana, lakini cha ajabu kwenye zile mechi 17 kulikuwa na draw 4, lakini draw 3 mimi nikawa nimezipata. Nimekosa draw moja tu ambayo niliweka timu moja iwin ika draw, ndio hiyo moja niliyokosa. Ndio mechi ambazo zimenitatiza.
Sasa baada ya ushindi huu utaendelea tena kubeti kwa kiasi gani na M-Bet? Baada ya ushindi huu mnono.
Kiukweli nitaendelea zaidi na zaidi, ila toka siku hiyo nimeshinda sikubeti kwa sababu akili haijatulia. Nikitoka hapa nikarudi akili itakuwa imetulia, nitaendelea kubeti. Kwanza ambaye anataka kuanza itabidi a download application hii ya M-Bet, then ataenda kwenye registration pale, atajisajili na huduma yenyewe. Baada ya hapo pia kutakuwa na namna mbili, kuna kubeti kwa kutumia wallet na kwa M-Pesa direct. Kwa hiyo kama ataweka mkeka wake ataenda pale kwenye payment method, kuna M-Pesa, kuna wallet. Maana kama atabetia kwa wallet lazima aweke kiasi fulani cha hela kwenye wallet ili alipie direct. Sasa kwenye zile process za wallet huwa mimi nikifika pale kwenye wallet naenda kwenye kipengele wameandika make wallet deposit nadhani. Na click pale, naandika kiasi, wananiletea hizo codes, naenda kwenye okay hapo hapo chini. Naenda M-Pesa kwenye menu namba 4, lipa kwa M-Pesa, namba 4 tena nadhani weka namba ya kampuni. Kitu kama hicho, sikumbuki steps zingine vizuri.